Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Alhamisi ya juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwambia Yesu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ujumbe wa neno la Mungu katika somo la Injili tuliosikia hivi punde unatualika kuyasikia yale ambayo tunanenewa na kupewa kama sehemu ya chakula kwa roho zetu. Na hayo ambayo tunayasikia ni neno la Mungu. Neno la Mungu kwetu sisi wanadamu ni chakula cha kiroho. Kama jinsi ambavyo tunalazimika kula chakula, na wengine wanakula chakula mara tatu kwa kutwa, asubuhi, mchana na jioni, ndivyo hivyo ambavyo tunaalikwa na kupewa pia nafasi ya kulisoma neno la Mungu mara zote. Na katika kulisoma tunapongezwa na Kristo kwamba nyinyi mna bahati ya kulisikia, lakini zaidi sana pia mna bahati kwa sababu mmeweza kuona makubwa, kwa maana hao wengine hawakuweza kuona kwa macho yao wala kuweza kusikia kwa masikio yao. Na ni heri kwetu kwa maana tunasikia, kwa maana wapo manabii wengi ambao wangepata nafasi kama tulivyopata sisi, pengine wangefurahi sana. Kumbe Kristo anaonyesha kwamba mimi na wewe Mkristo tuna nafasi kubwa ya upendeleo, na hiyo tunaipata kwa Kristo mwenyewe kuachia yake ya utukufu mbinguni na kuja duniani kutuokoa sisi wanadamu. Yaani Kristo mwenyewe kuhusika katika kutupeleka, katika kutusaidia, katika kutuonesha njia ya kufika mbinguni. Na ndio maana masomo ya siku chache yaliyopita tumesikia kuhusiana na ufalme wa mbinguni, jinsi ambavyo unafanana na nini ambacho tunatakiwa tukifanye ili tupate kufika katika ufalme wa mbinguni. Kumbe somo la Injili kwanza linatutaka tuone tuna nafasi ya pekee ya kulisikia neno la Mungu, na kwanza kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili. Kumbe tunayo nafasi kubwa sana na ya upendeleo ambayo tunaalikwa mimi na wewe kuitumia, lakini ni wazi pengine hatuioni kama nafasi ya upendeleo kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Na maandiko matakatifu yanasema roho idhadhi, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe roho zetu ni wazi pengine zinaona nafasi ya upendeleo, lakini kwa sababu ya makandokando ya ulimwengu na kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa kimwili, tunashindwa kuitumia nafasi hiyo. Kumbe tunaalikwa tuweze kuomba neema ya Mungu itakayotusaidia kulisikia neno la Mungu, kuliishi na daima kulitekeleza kikamilifu na kiaminifu, ili kwa kufanya hayo tustahilishwe kuingia katika ufalme wa mbinguni, ambapo ndiyo nia ya Mungu ya kutumba sisi wanadamu. Kwani Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Kumbe Mungu atusaidie ili kupita neno lake tunalolisikia daima siku zote kutoka kwa watumishi wa Mungu, makuhani wake, tuweze kulisikia na kuliishi na kulitenda kiaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Yona Richard Tarimo wa Jimbo Katoliki la Kahama.